Yaani mimi, yaani kama vile nilitambua Dar es Salaam wana uhitaji wa mahela, yaani kabisa nimekuja kwa silaha Safi.
Oa, vipi? Oh, nakuona huko kwenye kiwanja hapa mwanangu.
Eh, ndo niko na kikagua kagua kiwanja changu na ng'olea ng'olea majani. Si unajua,
Sikia sasa, unataka ujenge hapa. Mbona hiki kiwanja nimesikia kama kina mgogoro?
Wewe bwana mdogo vipi bwana?
thamani ya hela hawa.
Eh? Vipi bwana na kipeni peni inakuwaje?
Wewe ndio mwenye hizi mbuzi.
Mwanangu. Eh, mbuzi zangu na eneo langu ile.
Ah, yaani wewe umeona tu mtu ananunua kiwanja chake kwa thamani ya gharama, unakuja unaweka na mbuzi.
Dogo, wewe unatokea wapi kwanza?
Unaniuliza tena mimi nilitokea wapi?
Nakushangaa wewe kwenye eneo langu nifunga mbuzi wangu hapa.
Mbona mnagombana ndugu zangu hapa?
Ya, sijui mchawi simuelewi.
Eh?
Kwa gharama ya milioni 3.
Milioni 3.
Kuanzia kule mpaka huku, sentimita mpaka sentimita.
Sasa sikiliza sasa nikwambie kitu. Sasa bwana, huyu jamaa ameibiwa, tufanye hivyo, ameibiwa. Sasa nataka nikushauri kitu sasa. Epuka sasa kununua vitu kwa madalali matapeli. Umeona?
Jamani,
Suluhisho la viwanja vilivyopimwa na vyenye hati limepatikana. Rejea Real Estate ndo wanaotoa viwanja vilivyopimwa na vyenye hati.
Natasha,
Wako Makumbusho Mwanga, Tawa, floor ya 12.
unasema kwamba
Sikiliza nikuelekeze sasa.
nini?
Rejea Real Estate ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na vimethibitishwa na vina hati. Wanapatikana Makumbusho Mwenge Tower, floor ya 12. Na miradi yao sasa ilipo. Kuna Kigamboni kwa Marisi, kuna Kigamboni Kibichi kwenye miradi yao, kuna Kibaha Kongowe, kuna Bagamoyo Kingani, kuna Bagamoyo Makurumbe. Miradi yao ndio inapatikana huko. Pia unaweza ukalipia kiwanja kila wiki 30,000 au kwa mwezi 220,000.
Wewe mimi nimeuza ng'ombe changu nime
Unalipa kidogo kidogo, unamiliki kiwanja. Kwa mfano Sabasaba na Sabasaba walikuwepo na kwenye mitandao wapo mpaka unaibiwa kiwanja.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi naweza nikapata hata nikiwa na 30,000 napata kwa hilo lelili ya exhibition kiwanja?
Kila wiki unatoa 30,000 unapewa na hati kabisa, na kuna siku maalum za kwenda kutembelea miradi niliyokutajia.
Sasa kwa sasa nikwambie, ina maana hapa siwezi kufanya investment flexion. Huyu alionipia huyu dalali tapeli akachukuliwa hatua za kiserikali.
Hamna, huyo hawezi ukamkamata.